Naitwa Jihan Dimack.
Sia Pius.
Naitwa Gertrude Kasala, lakini katika industry nafahamika kama Jess Richard. In fashion mimi mwanzo nilikuwa kama najitegemea mimi kama mimi. Lakini hivi karibuni nimekuwa ndani ya management ambayo ninamanajiwa na Swahili Fashion Week.
Na mi pia niko as a freelancer. Nimeanza as a freelancer since at the age of 17, miaka 17. Since then niliingia kwenye Miss Tanzania, Miss Universe na pia bado nafanya kazi za modeling. And at the moment niko under Swahili Fashion Week Agency, which gave us the opportunity kwenda Nigeria kufanya GTB Bank Fashion Week.
Nimeshiriki mashindano ya urembo, nimeshiriki Miss Sinza, Kinondoni, then Miss Tanzania. Nimeshiriki shindano linaitwa Miss Supermodel, nikawa namba 3, na baada ya hapo nikapata chance ya kwenda Nigeria kwenye GTB Bank Fashion Week, na kwa sasa niko under management Swahili Fashion Week. Kwa upande wangu mimi, tangu nimekuwa under management naona kuna unafuu kuliko ukiwa unafanya mwenyewe. Kwa sababu ukiwa unafanya mwenyewe ukipata chance labda ya kufanya fashion show outside of this country inakuwa ni shida, ni ngumu sana kwa sababu kuna process nyingi sana. Lakini ukiwa under management kunakuwa kuna watu wanakusaidia kila kitu, inakuwa tu kwenda huko. Ni vizuri kuwa under management kwa muda yoyote, inakuwa na urahisi kwako kuliko kuwa mwenyewe. Pia inakusaidia kupata kazi nyingi kwa sababu management wanakuwa wao ndio wanakutafutia kazi wewe.
Why do we have to be skinny is because of the designers. Designer akitengeneza nguo anategemea itakutosha. He doesn't want to go through the struggle ya kufanya vipimo na kusijui nini and make adjustments. Ndio maana as a model unatakiwa uwe skinny, mwembamba, ile nguo designer wakileta nguo inatakiwa kutosha. GTB Bank is a bank inafahamika in many countries. So kila mwaka wanafanya fashion exhibition. Ni kwamba the whole fashion industry goes in one place in Nigeria. Kuna wana showcase nguo zao, kuna madesigners, kuna local people wana showcase African culture, tradition. Na at the end of the show, kuna fashion show. Wanaleta designers kutoka New York, kutoka South Africa, Mozambique, Nigeria, all the biggest designers in Nigeria. Wanaleta bloggers from all over the world. Na models pia wanatoka nchi mbalimbali. Kuna Rwanda, Tanzania, Ethiopia, and Nigeria. So all these African people we meet at some point, we just celebrate fashion.
Nilivyoiona ile stage, kwa sababu stage ilikuwa ni ndefu na sidhani kama kuna model anaipenda stage fupi. Kwa sababu wewe unavyozidi kutembea ndio zidi unavyozidi kupata yani energy, unataka nitembee mwanzo mwisho, ni hivyo. Kwa mimi nilivyoiona ile stage nilifly na nikawa nasema, oh Mungu, naomba nilale kesho niamke nipate kutembea kwenye stage. Nitamani hata nivae nguo za madesigner wote kwa sababu ya stage ilivyokuwa ni nzuri. Inashawishi, inakupa ushawishi. Kule kulikuwa kuna madesigner tofauti, lakini designer ambaye alikuwa ni mkubwa sana alikuwa anaitwa Julian McDonald, ambaye ni designer, international designer ambaye anavisha kina Beyonce, kina J.Lo, kina Lady Gaga, kina Madonna. Tulivyofika kule, huku tulifanya casting, lakini pia tulivyofika kule akafanya casting yeye kama designer. Wao kama wewe GTB Bank walichagua huku, lakini tulivyofika kuna baadhi ya designer pia tena wanafanya tena uchaguzi tena kule. Kwa yeye kama yeye alifika tena akafanya uchaguzi. Bahati nzuri mimi kama mimi nilichaguliwa na nikapita na nikavaa nguo yake Julian McDonald. So nimefurahi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.